Ni mtu wa kuzungushwa, uzungushwe, alafu aende atupwe huko. Yeye si mtu, atupwe huko. Yeye si mtu. Kwanza anakuanga Mluhya wapi? Unaona? Kakamega kwa kina Okanga. Chebukati, rest in peace, but uchumi uliharibu. Watoto wetu waliteseka, manyumba zikachomwa juu ya baba. Ati juu Chebukati ulimi yake ati ameshadungwa kitu kidogo. Ati pia unatangaza. Sasa ndio utangaze sasa, unatangaza utangaze nini leo? Kwenda huko kabisa, ni utupe huko kwa bahari.
Sawa, engineer.
Unajua Mheshimiwa Gachagua ako na uchungu na Ruto. Na hasa watu wa Mount Kenya. Na watu wa Mount Kenya unajua ni watu wako na interest mingi sana. Kuna ile kitu inaitwa ubinafsi. Na hao wanaona walikuwa wametuambia wako na kura milioni 10, tukawa tunatarajia wachukue hizo kura zao milioni 10, mara wanasema watapea Matiang'i, mara wanatuambia watapea Kalonzo. Imeshinda, imefika mahali kimeumana. Sasa wanaona Raila ako na ushawishi Mombasa, ako na ushawishi ingine Western, na ako na ushawishi Nyanza, na huwa anakuta sehemu kama Kisii, Turkana, Samburu. So wanaona hao kama jamii wakienda wajifiche nyuma ya Raila, wanaona Raila atashinda. Alafu waenda wamwekea masharti vile wamekuwa wamewekea nani? Ruto. Hakuna jamii nimeona iko na ubinafsi mingi kama Mount Kenya. Mount Kenya walipewa control of budget, wakapewa finance, wakapewa attorney general, wakapewa chief justice, wakapewa inspector general, wakapewa hata mkuu wa majeshi. Bado hawatosheki. Wamemsumbua sana Mheshimiwa Rais. Na mimi nimeona mahali imefika, sisi hizi kabila tunafaa tuheshimiwe. Mimi nikiwa Raila Amolo Odinga, afadhali Raila akubali kufanya kazi na Ruto, kwa sababu sisi tunataka Kenya ifanye nini? Ipate heshima. Hata Ruto amemsaidia kutoka 2007, ametembea na yeye. Sasa hawa ujanja wako nayo, wanaona mahali Raila ameenda kule ni mtu ako na nguvu, na wakienda kwake watajificha nyuma na wakuja wamwekea masharti. Wanataka mtu wa kumuinamia, na sisi hatunajua.
Tulia, tulia kidogo, kuna swali, kuna swali, tulia.
Yes, yes.
Swali.
Kuna swali. Nuru, uliza swali.
Hiyo kitu iletwe tu hapa.
Nimesema kuchukua mtu opposition huyo ako kwa serikali. Next uchukue opposition.
Swali.
Opposition, swali.
Swali.
Swali ya.
Su umeinua mkono ya nini?
Nimesema next uchukue mtu opposition huyo ako kwa serikali.
Sasa wewe si anaongea unangoja anamaliza bwana. Mimi nimeona umeinua mkono.
Sasa ukiangalia yes.
Kuna swali pale, kuna swali pale.
Wewe Kateli, nyamaza. Tutakukimbiza hapa wewe.
Mi nauliza swali moja. Umesikia ukisema Raila Nyeri pengine anadhiriwa tofauti.
Hao watu wanachukua mic wanaenda wapi? Wanaenda wapi?
Je, ni vyema Raila
Tate. Hata wanachukua.